Marumo waifanyia kitu mbaya Yanga, waifanyia umafia huko Sauzi. E bwana, taarifa kutoka nchini Afrika Kusini zinaeleza kwamba klabu ya Marumo Gallants katika kuhakikisha kwamba wanapindua meza kibabe nchini Afrika Kusini na kuwafunga Yanga, wametangaza kiingilio bure, yani kwa maana wametangaza hakuna kiingilio katika mchezo wao dhidi ya Yanga, mchezo wa marudiano wa hatua ya pili ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Marumo Gallants walitumia mbinu hiyo katika mchezo uliopita waliocheza wa marudiano dhidi ya Pyramids ya nchini Misri, na Marumo wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Katika mchezo wa kwanza ambao Marumo walicheza ugenini nchini Misri dhidi ya Pyramids walitoka sare ya bao 1-1, lakini katika mchezo wa marudiano baada ya kutoka sare katika mchezo wa kwanza, mchezo wa marudiano wakatangaza kiingilio bure, mashabiki wakaja kwa wingi wakaibuka na ushindi wa bao 1-0. Safari hii tena wameifanyia Yanga ni kama umafia fulani hivi, ambapo tayari napo jana wametangaza kwamba katika mchezo wa marudiano dhidi ya Yanga wataweka kiingilio bure, kwa maana hakuna mashabiki, hakuna kulipa kiingilio chochote, kwa hiyo mashabiki ni bure. Na kupitia ukurasa wao wa Instagram wa Marumo Gallants Official wameposti kwamba hakuna kiingilio katika mchezo wao dhidi ya Yanga. Kwa maana hiyo mashabiki wataingia bure. Wanafanya hivyo kwa nini? Wanafanya hivyo kwa sababu ya kuhakikisha kwamba wanapata mtaji wa mashabiki wengi, kwa maana Marumo Gallants hawana mashabiki wengi kwa zidi Yanga, hivyo wameamua kuweka kiingilio bure ili kupata nguvu ya mashabiki wengi ambao watawashangilia ili kuhakikisha kwamba wanaweza kupata matokeo mbele ya Yanga. Lakini hii sio habari ya kushtua sana kwa wachezaji wa Yanga, kwa kuwa tayari wameshasafiri, wameshacheza katika nchi zenye fujo ya mpira kama Sudani walipocheza dhidi Al Hilali, lakini wameshaenda Tunisia wakacheza na klabu Afrikeni, lakini pia wakacheza na US Monastir. Kote huko kulikuwa kuna mashabiki wengi. Lakini pia Yanga wamepata nguvu kubwa na kujiamini, kwani wameenda Mali katika nchi ya mpira, wameenda Nigeria katika nchi ya mpira, ambapo pia kulikuwa walikumbana na kadhia ya mashabiki wengi. Hivyo Yanga kwa sasa hawana presha kubwa ya mashabiki kwa kuwa wamezoea kucheza katika presha kubwa ya mashabiki, kwa maana hata wanapokuwa Tanzania katika mechi za mikoani, wanapokuwa katika mechi za Simba na Yanga, tayari wameshazoea lile vibe la mashabiki. Kwa hiyo hawana cha kuhofia unapokuja swala la mashabiki. Lakini angalizo tu ni kwa Yanga ni kwa kuhakikisha kwamba wanapokwenda huko nchini Afrika Kusini basi wanacheza kwa nidhamu kubwa zaidi na kujilinda kutokana kwamba kama watashambulia ovyo watajikuta kipindi cha kwanza tu mambo yamekuwa ndivyo sivyo, kwa kuwa Afrika Kusini wana soka lao la kulazimisha matokeo, kwa maana kupiga mashuti ya mbali, kushambulia kwa kushtukiza, lakini pia kutumia nafasi ambazo wanazipata. Fikiria jinsi gani Marumo waliweza kutengeneza nafasi dhidi ya Yanga akiwa katika Mkapa, kwa maana ya wakiwa katika uwanja wa ugenini. Je, nyumbani watafanya nini? Hivyo Yanga wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanapambana ili kuhakikisha kwamba wanalinda matokeo yao na kuweza kutinga katika hatua ya fainali, kwa maana ya kwamba Marumo Gallants kufungwa mabao 2-0 au Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wa kwanza ni mtaji mkubwa sana katika hatua kama hii ya nusu fainali. Imetokea mara chache sana kwa timu kuweza kupindua matokeo ikiwa inaongozwa kwa mabao 2-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza, kisha wakapindua matokeo katika mchezo wa mkondo wa pili. Hivyo Yanga kwa mtaji wa mabao 2-0 wanatakiwa kwenda kucheza kwa kujiamini zaidi ili kuhakikisha kwamba wanakamilisha ratiba na kuweza kutinga katika hatua ya fainali. Kikubwa zaidi ni kuweza kutumia nafasi na kuhakikisha kwamba hawampi mpinzani nafasi ya kuweza kufanya vyema. Marumo Gallants kutangaza kiingilio bure ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata nguvu ya mtaji wa mashabiki wengi ili kuhakikisha kwamba wanawavuruga Yanga na kuwafanyia umafia mkubwa. Kila la heri Yanga nchini Afrika Kusini.